A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tukiendelea na mwenendo wetu huu wa kueleza kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, tukiwa bado tuko katika safari ya Isra, mtume kutoka Makka kuelekea Masjid al-Aqsa. Mtume bado anaona ile miujiza na anaonyeshwa matukio tofauti tofauti ya watu ambao wengine wanapata adhabu kwa sababu ya yale ambayo walishikamana nayo wakawa wanayafanya. Mtume akawa anaonyeshwa tukio baada ya tukio, safari yake kila inapozidi kuenda, na ndipo mbele kule anapoonyeshwa baadhi ya matukio kwamba haya matukio ni watu fulani, watu fulani, watu fulani. Katika safari yake tulieleza kwamba mtume aliwaona watu wanakula matunda ya zakum. Zakum ni matunda ya motoni, wanakula miba. Yasrahuna kama yasrahu al-iblu walghanam, watu wanalisha kama vile wanavolisha mbuzi na wanavolisha ngamia na mbuzi. Hawa watu sifa yao kwamba ukiangalia nguo zao zina viraka, mbele kuna kiraka na nyuma kuna kiraka. Akaambiwa Bwana Mtume na Sayyidina Jibril, wale unaowaona ni mfano wa watu ambao kwamba hawataki kutoa zaka, pesa wanazo, mali wanazo, lakini kinachozuia kutoa zaka ni ubakhili. Wale mabakhili kutoa zaka hawataki. Mtume sallam akawaona wanaadhibiwa na zile zile mali zao zimegeuzwa sasa zimekuwa ni matunda ya motoni yenye miba, sasa imekuwa ni miba, imekuwa sasa ni sampuli ya adhabu. Lakini Mtume sallam alipopita kwa hao, ikawa safari yake inaendelea, akaenda Mtume sallam mpaka kufika mbele. Bwana Mtume akawaona watu, akaona marra ala qaumi, Bwana Mtume akapita katika watu ambao akaona wale watu mbele yao kuna nyama, nyama nzuri iliyoungwa vizuri, iliyopikwa vizuri. Nyama ile nzuri wale watu hawaitaki, wakawa wanaiacha ile, hawaitaki, wanaiacha ile nyama nzuri, badala yake wanaiendea nyama ambayo ni mbovu, mbaya, ambayo yatoa harufu mbaya, nyama ya kuoza yatoa harufu mbaya. Watu wanakwenda kuila ile nyama ile, wanaacha nyama nzuri ambayo iko salama, wanaiacha nyama nzuri. Mtume sallam likamshangaza lile, yawaje mtu aache nyama nzuri aende kwenye nyama iliyooza, nyama mbaya yenye kutoa harufu, yenye kutoa uvundo. Likamshangaza lile, akamuuliza sahibu yake Jibril katika hiyo safari, akamuuliza sahibu yake Jibril akamwambia, na ule man haulai, hawa nkino nani? Ni kina nani wale ambao wanaacha nyama nzuri wanakwenda kwenye nyama mbaya yenye kunuka. Wale kina nani? Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia mfano wa watu wale ni mfano wa mtu arrajulu takunu indahu almar'atu alhalal at-tayyiba, ni mtu ambaye kwamba atakuwa na mwanamke wa halali, mwanamke mzuri aliyemuoa kwa kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akahalalishiwa kila kitu kwa yule mwanamke cha halali. Lakini mwanamme huyo fayati almar'ata, fayati imra'ata, akamwendea mwanamke ambaye mwanamke khabitha, akamwendea mwanamke mchafu, mwanamke ambaye si halali yake, hajamuoa. Fayabitu indaha hatta yusbiha, yule bwana akaenda kwa mwanamke huyo, akaenda akalala kwake, hata yusbiha, mpaka kukapambaukwa na asubuhi. Yani amekwenda ameacha mkewe, mke wa halali aliyomuoa kwa kilima cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akahalalishiwa, akamwacha, akamuaga mke wake, kama ni kumdanganya, kama ni kumwambia mimi naenda kazini, naenda wapi, lakini akamwacha mkewe amelala peke yake. Yeye akatoka akaenda akalala kwa mwanamke wa haramu ambaye hajamuoa, akaenda akalala kwake, akafanya uzinifu, akazini naye, tena habari mwenyewe hana, wala hapati na kushtuka, wala haoni dhiki, akalala naye hata yusbiha, mpaka kukapambauka na asubuhi. Amelala usiku mzima na mwanamke wa haramu, mwanamke mchafu, siku mzima. Sasa Sayyidina Jibril akamwambia, sasa mtu huyo ndio mfano wa mtu ambaye kwamba ameacha nyama nzuri akaiendea nyama mbaya mbovu yenye kutoa harufu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika kwa jambo kama hili na kwa ulimwengu wetu wa sasa, hawa watu wenye tabia hii ni wengi sana. Mtu wallahi yuko radhi atoke usiku na amemwaga mke wake kwamba amepata kibarua, tena mtu wacha kwa usiku mmoja, mtu aweza akamwaga mke wake iwasafiri, amepata safari, aenda safari, kwa mfano aenda Nairobi, amemwaga, mimi kule nina kazi, kuna kazi fulani imetokea, naenda kuifuatilia. Akatoka Mombasa akamwaga mkewe, nenda Nairobi wiki nzima, na wala hajatoka nje ya Mombasa, yuko ndani ya nyumba ya mwanamke ambaye hajamuoa, amekwenda pale nyumbani kwa ajili tu ya kufanya machafu na kustarehe wiki nzima, siku mmoja tu kwamba amekwenda kulala usiku mmoja mpaka kupambauka, la, amekwenda wiki nzima, amemdanganya mke wake, maskini ya Mungu, amemwacha mke wake wa halali, akamdanganya, akaenda kwa mwanamke ambaye si halali yake, hajamuoa, akaenda akakaa nyumbani kwake kwa wiki nzima au kwa usiku mzima, akaenda akalala kwa ajili ya kufanya uzinifu. Ni mambo ya kusikitisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wa Kiislamu, wewe angalia tu ubaya wa uzinifu, mtu mwenye kuzini. Ikiwa yule mwenye kuzini katika zile hadi zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jumla ya kujua kwamba ili dhambi ni kubwa, Mwenyezi Mungu ni ile kwamba dhambi hili amelekea hadhi. Kule ile dhambi kuwekewa hadhi imejulisha ya kuwa ili dhambi ni kubwa, na kila dhambi ambayo kwamba ni kubwa Mwenyezi Mungu utaona amelekea hadhi kwamba dhambi hili mtu akilifanya afanywe kadhaa, afanywe kadhaa. Na ndio maana uzinifu Mwenyezi Mungu akauwekea hadhi. Mwenyezi Mungu uzinifu akawekea hadhi. Ikiwa mtu ghairu muhsan, hajaoa, Mtu hajaoa na akafanya uzinifu, mtu huyo atachapwa mboko, atapigwa mboko 80. Fajliduhum 80 jalda, tieni mboko mijeledi 80 ya uzinifu. Mtu amezini, ikiwa mtu yule ni ghairu muhsan, hajaoa, atapigwa mboko 80. Lakini kwa mtu ambaye kwamba ameoa, huyu ambaye amemwacha mke wake wa halali akaenda kwa mwanamke ambaye hajamuoa, akaenda kalala usiku mzima, mzinifu huyo, angalia kuonyesha kwamba hili ni kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliwekea hadhi mbaya mtu huyo, atakaniwa ili kusamehewa toba yake, ili asamehewe ni apigwe mawe mpaka afe, apigwe mawe mpaka afe, si mboko 80 zile, apigwe mawe mpaka afe, kwa sababu yeye ni muhsan. Kwa nini amwache mke wake wa halali alafu ende kwa mwanamke ambaye kwamba si halali yake, mwanamke wa haramu? Kwa nini afanye hivyo? Wewe ikiwa ni sehemu ya kumaliza shahawati zako unayo, umeoa wewe, una mke wewe. Tayib, dini yetu sisi ni dini nzuri. Angalia dini ilivyomwekea mwanamume. Ikiwa umeona pale bado yale malengo yako hayafiki sehemu, basi umepewa chansi nyingine kwamba ikiwa uwezo unao, umewekewa chansi nyingine ya kwenda kumuoa mwanamke mwingine, mathna wa thulatha wa rubaa, oa mwanamke mwingine. Ukiona hujatosheka mwanamke wa pili, uwezo unao, oa mwanamke mwingine wa tatu. Ndio Mwenyezi Mungu ametokea, ili mradi Mwenyezi Mungu ataka tu huyu mwanamume asitoke nje ya ndoa akaenda kufanya uzinifu akalala na mwanamke wa kando mpaka asubuhi kwa sababu tu ya kufuata starehe. La, waitaka starehe na uwezo unao, basi kuliko kuzini kwenda kufanya uzinifu, basi wewe umewekewa njia za kuweza kujikomboa wewe katika zile shahawati zako zile, uweze kuzihifadhi, lakini katika njia ambayo kwamba ni sahihi. Lakini mtu kumwacha mke wake amelala au kumwacha mke wake wacha kwenda kulala usiku mzima hata kwa nusu saa, lakini madamu wewe ni muhsan, madamu wewe umeoa, una mke wako halali, huruhusiki kwenda nje ya ndoa kwenda kumuoa, kwenda kuzini na mwanamke mwingine wa kando, huruhusiki kabisa. Hayo ni madhambi makubwa, na hadhi yake, ile hadhi yake kwamba wewe ili usamehewe katika hilo kosa ni upigwe mawe, utafute shimo ufukiwe, au watu wakupige mawe mpaka ufe, upigwe mawe mpaka ufe. Hapo sasa ndio umetubia taubatan nasuha, lile dhambi lako lisamehewe. Leo wangapi ndugu zangu wa Kiislamu, wangapi ambao mtu atamuacha mke wake wa halali? Wangapi? Tena kuna wengine mtu hana mke mmoja, kuna wengine mtu ana wake wawili, mtu ana wake watatu, mwingine ana wake wanne. Wale wawili tabani, wale wawili wajulikana, yule ni mke wake na yule ni mke wake. Lakini kuna na wake wengine ambao amewaoa kwa siri, hajafanya jambo la makosa, hakufanya la makosa, lakini tayari ushatimiza wanne, ndio sehemu ya kusema acha nitulie. Sasa kuna mtu ana wanne, hawa wanaojulikaniwa ambao wako wazi, na kuna wengine ambao amewaficha ficha, lakini mtu huyo utakuja kumshangaa, huyo huyo utakuja kumshangaa bado yuendelea na kuzini nje. Hebu niambie, kama si maradhi ni nini haya? Haya ni maradhi ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, ni kitu kibaya sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa mfano wa watu, mtu ataacha nyama nzuri aiendea nyama ambayo kwamba imeoza, nyama mbaya. Wamwacha mke wako wa halali, tena ukija ukimwangalia wengine, ukija ukimwangalia yule mke aliyomwacha, wallahi utaona mke mzuri, ana kila sifa ya uzuri. Hata labda kuna wengine hummezea mate haswa. Kuna wengine wakimuona usema mashallah, mke ameumbika, ameumbika. Lakini utamshangaa huyo aliyomuoa huyo mke, utamshangaa huyo ambaye ndiye mume wa yule mke, utamuona atoka nje ya ndoa, amekwenda kufuata mke, amekwenda kufuata mwanamke wa kando. Huyo mwanamke wa kando sasa njoo muangalie, uambie kwamba yule ndo mwenye kuzini naye, anazini na yule, utasema subhanallah. Yani utajiuliza amefuata nini pale, kitu gani haswa ambacho anacho yule amekwenda kufuata, akamwacha yule kule. Mke mzuri amemwacha, amekwenda kwa mke ambaye kwamba ukimwangalia la sharqia la gharbia, kimbaya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, uzinifu, ikiwa uzinifu ni mbaya, basi mtu ambaye kwamba ni muhsan akija akifanya uzinifu ndio ubaya zaidi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie tu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka tusikurubie hili jambo. Mwenyezi Mungu alianza mbali sana, alianza mbali sana, alituambia wala taqrabu zina, msikurubie zina. Angalia, uacha kile kitendo cha kufanya wala taqrabu zina, hata kule kukurubia ile zina usikurubie, ambayo kukurubia kuna sampuli nyingi za kuikurubia zina, sampuli nyingi. Wewe kule kujiweka huru, salamu salamu za mara kwa mara ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vyakaribisha ile zina. Mazungumzo mazungumzo na mke wa mtu, mazungumzo mazungumzo na binti ya mtu, ndio mambo ambayo kwamba yanaleta, yani ndio kama ndio vitu vinavyokurubisha ile zina. Wala taqrabu zina, msikurubie zina. Mwenyezi Mungu akatukataza msikurubie zina, kisha akatuambia kwa nini? Innahu kana fahishatan wasaa sabila. Njia nyingine mbaya sana ya uzinifu, njia nyingine Mtume za sallam ndo akatuambia azina yurithu alfaqra, uzinifu hurithisha ufukara, uzinifu hurithisha ufukara. Huku Mwenyezi Mungu ametuambia wala taqrabu, Mtume akatuambia uzinifu hurithisha ufukara. Sasa kule kumbe kuambiwa msikurubie zina, Mungu kwanza atupenda, ataka tuokoe, kwa sababu ukizini kuna mambo wewe Mwenyezi Mungu atakunyima, kuna vitu Mwenyezi Mungu atavitoa katika ninino, katika maisha yako, kuna neema Mwenyezi Mungu atakupokonya ambazo uko nazo. Mtume akatuambia zina yurithul faqara, wewe waangalie wazinifu, waangalie wazinifu. Pamoja na kuwa utajiuliza wengine wana magari, wengine wana, utajiuliza mbona anacho, yuwazini na anacho. Usimwangalie yule, usimwangalie yule. Maneno ya Mtume hayarudi patupu, azina yurithul faqara. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, uzinifu ni mbaya sana. Uzinifu ni njia ambayo kwamba ni mbaya. Uzinifu, mtu kuenda kuzini na mwanamke wa kando na huku ana mke wake wa halali, hiyo imefananishwa na nyama ambayo kwamba ni nzuri na nyama ambayo kwamba mbovu iliyooza inayotoa harufu. Na Mwenyezi Mungu alituambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Al-Qur'anul Karim, qul la yastawi al-khabitha wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Sema Mtume Muhammad, la yastawi, Mtume aambiwa la yastawi al-khabith wat-tayyib, haviwi sawa, haviwi sawa. Kitu kibaya na kitu kizuri haviwezi kuwa sawa, haviwezi kuwa sawa katika ninino daraja. La yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama vile vibaya ni vingi, ukitoka hapo nje waviona vingi vya pita pita, hata kama vitakufurahisha, hata kama vitakuvutia, hata kama vitakustajabisha, ukiviona ni vingi, lakini usininino, usivifuate vile, sababu haviwi sawa. Kizuri kina daraja yake ya uzuri, na kibaya pia ni kibaya, kina uduni wake, kibaya kina uduni wake, haviwi sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haiwezekani kulingana abadal. Hawe mke wa halali hata awe vipi, awe atakavyokuwa, lakini madamu ni mke wa halali hawezi kulingana akawa ni sawa na yule mwanamke wa haramu. Mwanamke wa haramu hata awe atakavyokuwa, awe atakavyokuwa na sifa zote ambazo anazo za uzuri, awe atakavyokuwa, lakini hawezi kuwa sawa na mke wa halali, hawezi kuwa sawa abadan. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, uzinifu ni kitu kingine kibaya sana, kitu kingine kibaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Al-Qur'anul Karim, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wala yaznun, na wale ambao kwamba hawafanyi uzinifu, hawa ndio watakaofaulu. Na wale ambao kwamba hawafanyi uzinifu, hawa ndio watakaofaulu. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, yule ambaye kwamba waman yaf'al dhalika yalqa athama, yule ambaye kwamba atafanya hivyo, yani atakwenda kuuendea uzinifu, mtu azini, yalqa athama, atapata madhambi. Tena madhambi yenyewe na ubaya wenyewe, Mwenyezi Mungu asema yudhaafu lahu aladhab yawm alqiyamati, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama, adhabu ataipata na ataongezewa adhabu fawqa aladhab siku ya Kiyama. Wa yukhlad fihi muhana, na atakaa milele katika sehemu ya utwevu. Mwenyezi Mungu atamtweza, atakaa milele katika moto wa Jahannam. Lakini siku ya Kiyama atakuwa na adhabu nyingi huyu mtu ambaye kwamba ni mzinifu, atapata adhabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itoshe ndugu yangu Muislamu, wale wazinifu, kadiri utakavyokuwa wewe ni mzinifu, ukazini na wanawake tofauti tofauti, leo umezini na huyu, ukazini na yule, ukazini na yule, na kuna watu katika hii dunia, katika huu ulimwengu, yani wewe ukimwambia mimi hata sijui uzinifu nini, yuwa kushangaa. Nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ashazoea lazima kila siku apate mwanamke azini naye, ashazoea mpaka ile damu yake imekuwa ni damu, yani mwanamke akimuona tu ni kama ambaye yuavutika mwenyewe yule mwanamke, ile damu tayari ishachukuana na wale wanawake wa uzinifu. Wakati mwingine hana haja hata kutongoza, akimwangalia tu tayari yule mwanamke ajua mimi tayari na yuaniita yule. Yani kwa siku akitafuta atapata tu. Yeye mwenyewe tena yuajisifu fahari, sijawahi kukosa. Kwa hiyo wewe ukimwambia mimi uzinifu sijawahi, akushangaa, akuona ni mrongo. Ashazoea, ashazoea. Sasa kadri utakavyokuwa wewe ni mzinifu, leo umezini na yule, ukazini na yule, ukazini na yule, siku ya Kiyama ukielekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile tupu za wale wanawake zitajaa kwenye mwili wako. Yani hapa usoni hapa una tupu ya mwanamke fulani nyeupe, hapa una tupu ya mwanamke fulani nyeusi, hapa una tupu ya mwanamke fulani zeruzeru, hapa una tupu ya mwanamke fulani fulani. Yani zile tupu zile zinakuwa zinakuambata ambata katika mwili wako. Hebu niambie, kuna salama gani hivi waelekea mbele ya Mwenyezi Mungu tupu zijaa tele katika mwili wako? Hebu niambie, kuna salama gani kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna salama yoyote. Alafu imekuja hadithi kwamba yule mtu ambaye kwamba ni mzinifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile dhakari yake, uchi wake ule utakuwa mrefu siku ya Kiyama, mrefu. Sasa wewe waelekea mbele ya Mwenyezi Mungu yaumul mahshar, watu wamejaa tele, wamefufuliwa, al-awwalina wal akhirina, watu wamejaa tele, na kila mmoja atafufuliwa na dhambi lake, kila mmoja atafufuliwa na dhambi lake. Tayari mtu akikuona hivi tupu zimejaa tele, alafu uchi wako ni mrefu, yule ni mzinifu. Watu hawaangaliani tu, ni ile kwamba ni siku ya rabbi rabbi nafsi, kila mmoja nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu. Lakini lao ingelikuwa watu wanaangaliana wakachunguzana, mbona ingelikuwa maajabu, fulani amefufuliwa na tupu yake yafika sijui ni wapi huko, watu kila watu wakienda mbio yakanyagwa kanyagwa. Hebu utafika wapi? Utafika lini kwenye mahshar? Ikiwa tupu ya kanyagwa, huyo ampita amekanyaga kanyaga, na ni adhabu yote utapata ule, utausikia ule utungu ule. Hebu niambie, Ndugu zangu Waislamu, ni wallahi mzinifu ni mtu mbaya sana. Mzinifu ni mtu mbaya sana. Ikiwa ni mzinifu na ataendelea na uzinifu wake mpaka afe bila ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata zile njia walizoziweka ulama za kutubia kuweza kusamehewa dhambi lake la uzinifu, basi wallahi siku ya Kiyama wazinifu wanakuwa na hali nyingine mbaya sana, mbaya sana, hali ya kutisha. Na hizi zote ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia innahu kana fahishatan wa saa sabila. Uzinifu ni mbaya sana. Lakini ndugu yangu Muislamu, nikimaliza, wewe mzinifu ambaye yule mzinifu ambaye yuwazini na binti za watu, basi ajue aishike hii hadithi ya Mtume, aishike hii hadithi ya Mtume. Ikiwa wewe una tabia ya kufuata fuata vibinti vya watu, ukazini na watoto wa watu, basi Mtume alituambia kama tadinu tudani, kama namna unavyofanya jua utafanyiwa. Una tabia ya kuzini na wake za watu, kazi yako wewe huowi, wewe huowi, kila mwanamke umwona mbaya, lakini mtu mwanamke yule yule akija akimuoa sasa, ameanza kumtunza yule mwanamke, kumnunulia nguo, kumnunulia masabuni mazuri, mafuta mazuri. Sasa yule mwanamke ameanza kupendeza, amekuwa yuonekaniwa sasa. Sasa wewe pale ndio unapopataka, ukaona chombo kile ni mke wa mtu anemshughulikia mwingine, anemwangalia mwingine, wewe ukapendezewa, ukaona pale mashallah. Hapo hapo ndio ukaanza kutaka kunino kurusha mshipi wako, kutia chambo chako pale pale, ili basi jua Mtume ametuambia shika hii hadithi, kama tajinu tudanu. Wewe si wamfanyia mke wa watu, na wewe utakuja kufanyiwa. Iko siku utakuja kufanyiwa. Ikiwa utakuja kuoa, jua utakuja kufanyiwa. Ikiwa utakuja kupata watoto wa kike, jua utakuja kuziniwa na watoto wako watakuja kuziniwa na, hata kama ni nyuma ya ukuta, lakini Mtume lazima na wao pia watakuja kuziniwa, kama vile unavyofanya watoto wa watu, unavyozini na watoto wa watu, unavyozini na wake za watu. Jitayarishe, jiandae na wewe utakuja kulipwa. Zina ni deni, zina ni deni. Basi ukikopesha, jua watu wako ndio watakuja kulilipa deni hilo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumezungumza ya kutosha, lakini tunachokizungumza sisi na tunachokieleza sisi ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea kutoka Makka kuelekea Masjid al-Aqsa katika hiki kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallam akafika sehemu akawaona hawa watu ambao wanaacha nyama nzuri wanaiendea nyama mbovu, nyama mbaya yenye kutoa harufu, nyama ile ndio wanaing'ang'ania wanaila. Mtume akaambiwa na Sayyidina Jibril, mfano wa watu wale unaowaona ni mfano wa mtu ana mke wake mzuri, alimuoa mke wa halali, atamuacha mke wa halali aende kwa mke wa haramu akalale huko mpaka kupambauke na asubuhi. Ndio mfano wa watu wale, na adhabu yao ni kali sana. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.